Na watu kutoka Dodoma wamefika na jumba la washindi kabisa, na semina ni siku ya kwanza ambayo tuna ya kuendelea na maandalizi ya semina ya wamama. Kabla tunasubiri masaa machache sana tuianze Lioness, tuianze the waiting season ambayo tulikuwa tunaisubiria, yani mbaki masaa machache sana. Karibu sana.
Asante sana.
Tunakukaribisha katika jumba la washindi. Unaitwa nani? Habari ya safari?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Pastor Eva kutoka Dodoma. Ni mama ambaye ninatumika chini ya baba yetu Apostle Vincent Mkala nikiwa pale Dodoma.
Wow, kumbe tuko na mtumishi wa Mungu jamani, mambo mazuri kama haya, si ndio? Umejiandaje kuhusu semina ya Lioness?
Kwa kweli nimejiandaa kupokea. Nimekuwa nikipokea kwa miaka takribani 8, lakini naamini mwaka huu nitapokea kwa tofauti zaidi.
Wow. Naamini wanawake wengine pia mmejiandaa vilivyo kupokea zaidi, kwa sababu ni season ya 17. Yaani unahesabu 1 mpaka 17, ni season ya nguvu sana. Unamwambiaje mwanamke ambaye kijana, mwanamke ambaye anajiandaa kufika hapa, unamwambia nini? Atarajie nini?
Yaani niseme tu popote alipo, iwe kaskazini, mashariki, magharibi, Arusha na vitongoji vyake vyote, wamama na mabinti wakaribie kwenye jumba la washindi, kwa sababu kuna mambo mengi ya wao kujifunza ya kiroho na ya kimwili pia, kwa ajili ya kusimama wenyewe kwenye maisha yao.
Asante sana Pastor Eva.
Amen.
Karibu kwenye semina.
Amen, asante.
Mtazamaji wa Covenant TV, nikwambie tu mambo yanazidi kuwa mazuri sana ndani ya jumba la washindi, ndani ya Victory Face. Wewe ambaye uko Arusha, nikwambie tu kwamba kesho mapema sana saa 4 asubuhi semina ya wanawake inaanza hapa ndani ya jumba la washindi Victory Face. Usikose, mwambie na binti, mwambie na kijana wa kike kokote aliko, atune on kwenye Covenant TV, tutakuwa live kabisa.